Jambo wandugu wapenzi, Yoane 6:67 hata 68 inasema, basi Yesu akawaambia 12, ninyi munataka kuondoka vile? Basi Simoni Petro akamujibu, Bwana, tutakwenda kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Bwana aliwapa changamoto wafuasi wake wale 12 na masemo yake, ninyi munataka kuondoka vile? Jibu la Simoni Petro lilikuwa wazi, Bwana, tutakwenda kwa nani? Ni kusema hakuna mwingine kama wewe, na wewe una maneno ya uzima wa milele. Yeye ndiye neno la milele. Yoane 1:1 inasema, katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Vile vile yeye ni neno aliyefanyika mwili. Yoane 1:14 inasema, na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukatazama utukufu wake, utukufu kama mwana pekee akitoka kwa Baba, amejaa neema na kweli. Unaweza kusoma Yohane ya kwanza 1:1 hata 3 vile vile. Yeye ndiye neno la mwisho. Waebrania 1:1 hata 3 inasema, Mungu aliyesema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, katika siku hizi za mwisho amesema nasi katika mwana wake. Sasa mawazo. Rafiki, unaweza kupokea Bwana Yesu Kristo. Pokea yeye kwa njia ya neno lake leo. Amina.